Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni mara nyingine tena tunaendeleza darsa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Shukran ziende kwa wote ambao wanafuatilia darsa zetu. Allah yahfadhukum, Mwenyezi Mungu akuhifadhini hapa duniani na akhira, lakini pia ajalie iwe ni malipo yenu katika mema yenu siku ya Kiyama. Na wale ambao bado hawaja subscribe, insha Allah tuweze kusubscribe ili tuendelee kuwamiminia mazuri mengi zaidi na yenye kufurahisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ndugu zangu, ninakuletea sura ambayo tahaqqaq laka ma nawaita. Sura hii kama utaitumia kwa namna ambavyo nitakuelekeza, basi itakuhakikishia kupata yale unayokusudia kwa Allah tabaraka wa taala kwa kupitia sura hiyo. Ni sura mujarabu sana. Kama utaitumia vizuri, basi wallahi yale unayokusudia ya kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unayoyataka, basi Allah atakupatia biidhnillahi tabaraka wa taala. Fanya hivyo kila siku. Sura hiyo utaisoma kula yaumin, kila siku. Na baada ya kuisoma sura hiyo, muombe Mwenyezi Mungu kile unachohitajia, Allah atakupatia. Njia ya kuitumia sura hii, kwanza unaswali rakaa mbili sunnatil haja. Baada ya hapo unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100, na baada ya hapo unafanya istighfar mara 100. Tunaposema salatu ala nabi, utatumia sala ya Mtume ile fupi ambayo ni hii hapa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wasallam. Hii hapa fupi tumia, au kama una nyingine fupi zaidi ya hiyo pia swala za Mtume zipo nyingi, unaweza kutumia. Lakini istighfar tunakusudia useme astaghfirullaha wa atubu ilayhi, pia utaisema mara 100. Na baada ya hapo sasa utasoma sura yenyewe, si nyingine bali ni surati Dhuha, wadhuha wal-laili idha saja. Sura yote utaisoma mpaka mwisho. Surati Dhuha utaisoma mpaka mwisho mara 41. Kila siku utafanya hivyo, unasoma surati Dhuha mara 41 baada ya kutanguliza kwanza swala ya raka mbili na swala ya Mtume mara 100 na istighfar mara 100, unaisoma surati Dhuha mara 41. Na ukishamaliza ndugu yangu kuisoma pale, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mahitajio yako unayohitajia kwa Allah tabaraka wa Ta'ala. Basi wallahi haitapita muda mrefu utaona majibu mazuri, utaona yale matamanio yako, yale ulikuwa ukiyataka kwa Allah jalla jalalu, Mwenyezi Mungu atakupatia. Sura hii ni mujarabu sana katika kukidhi haja zako kupitia sura hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuichukue hiyo na tuweze kuifanyia kazi, lakini pia tusisahau kushare na wengine wapate faida. Tutakuwa tumetoa sadaka jaria, addalu ala alkhairi kafailihi. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.